Mtazamaji wa Sky TV, leo nimebahatika kukutana na mratibu wa kifua kikuu pamoja na ukoma mkoa wa Dodoma, Dr. Peres Lukango. Naye ameeleza mambo mengi ambayo yanahusu ugonjwa huu wa kifua kikuu, lakini pia akimtaja Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama, ambapo alifanikiwa kutoa mashine za uwezeshaji wa kupima vimelea vya kifua kikuu.
Naitwa Dr. Peres Lukango, ninafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa, division ya afya, ustawi wa jamii na lishe. Tarehe 6 Januari, Mheshimiwa Waziri wa Afya Jenista Mhagama mbunge alikuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya kukabidhi vifaa kwa ajili ya uchunguzi wa vimelea vya kifua kikuu. Hafla hii ilikuwa ni kwa niaba ya mikoa ya Tanzania bara na ilifanyika Dodoma, kituo cha afya Chamwino. Kwenye hafla hiyo sisi kama mkoa wa Dodoma tulipata mashine 9, 3 zikiwa za GeneXpert na 6 za Truenat. Zimeshasambazwa kwenye vituo vyetu, zimeshafungwa tayari kwa matumizi. Lakini pamoja na makabidhiano ya vifaa hivyo, Mheshimiwa Waziri alizindua pia kampeni ya mpango harakishi na shirikishi. Kampeni ya kutafuta wagonjwa wa kifua kikuu ambao tuliwakosa kwenye kipindi cha utekelezaji cha mwaka 2024. Katika kampeni hiyo sisi kama mkoa wa Dodoma tumepangiwa lengo la kutafuta wagonjwa 1900 na tumezindua rasmi tarehe 20. Tumekuwa na mtiririko wa vikao mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa kama mkoa. Tulikuwa tumeanza mapema kabla tarehe 20. Tulifanya mafunzo kwa watoa huduma ambao tumewasambaza maeneo yote ndani ya mkoa wetu. Tulipata pia nafasi kukaa na Mheshimiwa Katibu Tawala wetu wa mkoa. Alikuja kwenye kikao chetu cha kikao cha kazi ambacho mganga mkuu wa mkoa Dr. Thomas Rutachunzibwa aliwaalika waganga wa halmashauri wote isipokuwa halmashauri ya Chemba. Of course nao pia walialikwa, lakini kwenye mpango harakishi wao hawamo. Kwa ilikuwa ni kikao cha kazi, tukajadiliana namna ya kutekeleza maagizo haya ya serikali, tukapanga mikakati, tukapeana malengo, tukashauriana namna ya ku-approach zoezi hili. Kwa tarehe 20 rasmi tukawa tumeanza zoezi letu. Mpaka sasa tunaendelea na zoezi hili tukihusisha halmashauri 7 kati ya 8, kama nilivyokuwa nasema awali, ukiondoa halmashauri ya Chemba. Tunahusisha vituo almost vyote, lakini kwa tumeteua vituo 69 vya kuanzia, hiyo ikuzifunga halmashauri kwenda mbele zaidi. Lakini lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi zaidi, huduma kwenda maeneo mapana zaidi, wagonjwa hawa watafutwe popote pale walipo, kwa sababu ndio njia pekee ambayo itatusaidia kuwapata, kuwaweka kwenye matibabu na kuondoa ile chain ya maambukizi kwa watu wengine. Kwa zoezi hili linaendelea mpaka sasa, na tumekuwa tuna mtiririko wa vikao sisi na wizara, tunafanya mara mbili kila wiki, siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi, na mikoa hii 9 ambayo inahusika na zoezi hili, kila mkoa unawasilisha mwenendo wa zoezi hili, walikoanzia, shughuli wanazozifanya, wamefika wapi na mwelekeo ambao wanao. Tupate pia nafasi ya kujadiliana mambo mbalimbali ambayo labda yameweza kuwa ni changamoto. Tunajadiliana kwa pamoja kutafuta solution, lengo likiwa kuhakikisha kwamba tunayafikia malengo ambayo serikali imetuagiza tuyafikie. Ninatoa wito kwa wakazi wote wa Dodoma popote pale ulipo, kama unahisi una dalili yoyote kati ya hizi: kukohoa kwa zaidi ya wiki 2, kukohoa makohozi yenye damu, homa za mara kwa mara, kutokwa na jasho wakati wa usiku, au kupoteza hamu ya chakula. Kwa watoto wadogo chini ya miaka 5, chini ya miaka 5, chini ya miaka 14 pia, kuto kuongezeka uzito kama ambavyo tunategemea katika zile hatua zao za ukuaji ni kiashiria muhimu sana. Kwa hiyo dalili yoyote kati ya hizi ambazo nimezitaja, kama unayo wewe au ndugu yako au rafiki yako au mtu yoyote unayemfahamu, tafadhali usisite kufika kwenye kituo chochote cha kutolea huduma. Utafanyiwa uchunguzi pale, tujue shida iko wapi, na kama utathibitika umepata maambukizi ya kifua kikuu, basi utawekwa kwenye utaratibu wetu wa matibabu. Na uzuri ni kwamba huduma ya kifua kikuu inatolewa bila malipo yoyote tangu mwanzo mpaka mwisho wa matibabu. Na niwahakikishie wananchi wetu kwamba kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa. Kumekuwa na dhana nyingi ambazo ni potofu miongoni mwa wanajamii wetu kuhusu kifua kikuu. Wapo wanasema ni ugonjwa wa kurithi, wapo wanasema ni ugonjwa unaotokana na imani za kishirikina, kulogana na vitu vingine kama hivyo. Mambo yote sio ya kweli. Kifua kikuu ni ugonjwa unaoambukiza kwa njia ya hewa pale ambapo mtu mwenye vimelea vya kifua kikuu cha mapafu hajathibitika, hajagundulika, maanake anakuwa hajatibiwa. Sasa huyu anapokohoa, anapopiga chafya au anapoongea, anakuwa anatoa vile vimelea vinatoka kinywani mwake na vinasambaa kwenye mazingira ambayo sisi sote tupo. Sasa kwa bahati mbaya, mtu mwingine ukivuta hewa ambayo ina vile vimelea, basi hewa hiyo inaingia pamoja na hivyo vimelea, na ndivyo ambavyo kifua kikuu kinasambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini mtu ambaye ameanza matibabu ndani ya wiki moja, wiki moja na nusu, hazidi wiki mbili, tayari anakuwa hana tena uwezo wa kuambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo ni vizuri tuhakikishe kwamba tunawatafuta watu wote ambao wenye dalili hizi, wanafanyiwa uchunguzi na ikithibitika wanaanza matibabu mara moja. Kwanza tuweze kuwaponyesha na kurejesha hali zao za utu, lakini pili kuzuia maambukizi kwenda kwa watu wengine. Nataka niwajulishe wananchi kwamba kama mgonjwa wa kifua kikuu ambaye hajatibiwa anaweza kuzalisha wagonjwa 10, 15, anaweza kufika mpaka wagonjwa 20 kila mwaka. Kwa hiyo kama tutakuwa hatuna jitihada za kutosha kuwatafuta wale wote wenye maambukizi haya, manake wataendelea kuzalisha wagonjwa wengine, wataambukiza watu wengine, na maana yake gharama za kuwatibu zinakuwa ni kubwa zaidi. Wapo fadhili ambao wanatusaidia kwenye huduma ya matibabu. Kwa hiyo tusije tukawapa mzigo mkubwa wa matibabu bila sababu za msingi. Tuwekeze sana kwenye eneo la kinga, kwamba watu wetu wafahamu dalili zikoje na wafahamu njia za kujikinga. Njia kubwa za kujikinga na maambukizi ya kifua kikuu, kitu cha kwanza ni kutunza afya. Mwili ambao una afya ya kutosha ni mara chache sana kushambuliwa na vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu. Inawezekana ukavuta hewa yenye maambukizi ya vimelea vya kifua kikuu, lakini kama afya yako iko thabiti, ule uambukizo hauwezi kuendelea kufikia hatua ya kuwa ugonjwa, kwa sababu mwili umecontain ile infection isiendelee kuongezeka kiasi cha bakteria na kutengeneza kuwa ugonjwa. Kitu kingine ni makazi. Tujitahidi kuwa na makazi ambayo ni bora. Na makazi bora ieleweke kwamba haimaanishi tu nyumba labda iwe ya bloku iwe na nini na nini. Hata kama nyumba zetu za kawaida, tuhakikishe tu zinakuwa zina hewa ya kutosha inayoingia na kutoka, mwanga wa kutosha unaoingia na kutoka. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kubwa sana mazingira ambayo yangeweza kusaidia ugonjwa huu kusambaa. Tunafahamu kwenye maisha yetu ya kawaida tuna familia nyingine za kifugaji ambazo mifumo yao ya kiasili na mifumo yao ya maisha wanatumia nyumba ambazo ni ndogo, hazina mwanga, hazina madirisha ya kutosha. Kwa hiyo tuwahimize wananchi wetu, makazi yetu yawe makazi bora. Nyumba hata kama ni kienyeji, basi iwe na nafasi ya kutosha ndani, iwe na milango mikubwa, iwe na madirisha makubwa, kuruhusu hewa na mwanga viweze kuingia kwa kiasi cha kutosha. Lakini pia huduma zetu za chanjo. Tunafahamu sote kwamba mtoto wote anapozaliwa hospitali anapata chanjo ya BCG, chanjo ya kwanza kabisa mara baada ya kuzaliwa. Chanjo hii husaidia sana kupunguza kile kifua kikuu ambacho ni tunasema kifua kikuu kikali. Kifua kikuu kikali, severe form za tuberculosis. Kwa hiyo chanjo pia ni muhimu sana kuhakikisha kwamba watoto wote wanazaliwa kwenye vituo vya kutolea huduma ambako mfumo wetu wa afya utahakikisha wanapatiwa chanjo zote zinazowahusu na kumbukumbu zao zinatunzwa. Kama nilivyosema awali, matibabu ya kifua kikuu ni matibabu ambayo yanatolewa bure kwenye vituo almost vyote vya serikali na hata baadhi ya vituo vya binafsi vinatoa huduma hii. Na matibabu haya ni miezi 6 na hayana gharama yoyote. Cha msingi tu fika kwenye kituo cha kutolea huduma, ukifika pale utafanyiwa uchunguzi na utakuwa captured kwenye mfumo wetu wa uchunguzi na huduma nyingine ambazo zitafuata baada ya hapo.
Kwa majina naitwa Stanley Mahundo, ni muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Sisi kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tulipata maelekezo ya kuhakikisha kwamba wateja wenye maambukizi ya TB au dalili za TB waweze kuhakikisha kwamba wanatibiwa. Na kwa nini tuna kampeni hii ni muhimu kwa wagonjwa wote na Watanzania wote wa mkoa wa Dodoma. Sisi tukiwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tuna jukumu la kuhakikisha kwamba afya za Watanzania walioko Dodoma wanapata matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Hivyo basi, ili katika kampeni ya Catch Up tuhakikishe sisi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tunatoa wito kwa Watanzania wote wanaoishi Dodoma. Kwanza, kutambua ugonjwa wa TB bado upo katika nchi yetu, kutambua ugonjwa wa TB bado wagonjwa wanapatikana katika mkoa wetu. Na sisi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tumeendelea kulaza wagonjwa wanaopata TB, tena wakati mwingine tunapata ile TB sugu katika wagonjwa tunawalaza. Nini wito wetu kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma? Ni kila mwananchi anaishi Dodoma, kwanza hakikisha anatambua zile dalili za kifua kikuu ambazo ni kukohoa makohozi yenye damu, wakati mwingine kupungua kilo na kutoa jasho wakati wa usiku bila kuwa kipindi hata ambacho sio cha kutoa jasho, na kupungua uzito kwa asilimia zisizopungua 10. Wakati mwingine dalili hizi unaweza ukaziona kama zimezoeleka, lakini bado ni dalili za TB. Kwa hiyo nitoe wito na kwa wananchi wa Dodoma ili kuhakikisha kwamba tunapata matibabu yaliyo sahihi. Sisi hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma tumejipanga kuhakikisha kwamba kwanza tunaigundua TB ikiwa katika hali ya mwanzo kabisa. Tuna vipimo vya kisasa. Serikali yetu ya awamu ya sita tunaishukuru, imewekeza miundombinu ya kupima na kugundua magonjwa hasa ikiwemo TB katika kuhakikisha kwamba katika dalili za awali kabisa. Kwa hiyo nitoe heshima na nitoe wito kwa wananchi wa Dodoma. Karibuni tutumie hospitali za rufaa mkoa wa Dodoma kuhakikisha kwamba tunapima baada ya kugundua dalili hizo ambazo nimezitaja. Njoo tupime, na ukijisikia kwamba una dalili zozote hizo ambazo nimezitaja na nyingine hasa za kukohoa muda mrefu, karibu hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Sisi wa Dodoma tumejipanga, tunatamani ya kwamba kusiwe na mgonjwa yeyote katika hospitali katika mkoa wetu. Dhamana ya wananchi wa Dodoma iko mikononi mwa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma na tuko tayari kuwahudumia. Sisi wananchi wa Dodoma, sisi hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma tunasema huduma bora ni kipaumbele chetu. Hatuwezi kutoa huduma bora kama wananchi hawaonekani. Hatuwezi kutoa huduma bora kama kuna wananchi bado wanaumwa huko vijijini, mawilayani na sehemu nyingine zote za mjini. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwamba karibuni tuwahudumie, karibuni sisi tuko tayari, serikali imeweka. Sisi tumejiapiza kwamba tuna jukumu moja tu la kumlipa rais kwa kutoa huduma iliyo bora. Kwa hiyo huduma bora sisi tuko tayari kuitoa, na katika kuhakikisha kwamba TB inakuwepo haipo katika mkoa wa Dodoma. Katika kuhakikisha kwamba TB haipo katika mkoa wa Dodoma, na katika kuhakikisha kwamba TB haipo katika mkoa wa Dodoma, sisi tunaelekeza wananchi wote mjue ya kwamba matibabu yanayotolewa kwa wagonjwa wa TB na ukoma ni bure katika taifa letu. Kwa hiyo maelekezo haya yanaendelea kuishi, msiyaone ya kwamba maelekezo haya ni ya muda, lakini tunataka kwamba kila Mtanzania anayeishi Dodoma asiwe na dalili za kupata TB au kifua kikuu. Kwa hiyo karibuni tuwahudumie, tuko tayari kutoa huduma kwa wakati wote, masaa 24. Njoo wakati wote, njoo. Matibabu ya TB nasisitiza ni bure, matibabu ya ukoma ni bure, na kampeni hii ni endelevu. Ukisikia tangazo hili ni vizuri mwambie na mtu mwingine kwamba matibabu ya TB yanapatikana, wataalamu wapo, vifaa vya kupima vipo, na sisi wote hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma tunasema karibuni tuwahudumie, kwani huduma bora ni kipaumbele chetu.
Mtazamaji wa Sky TV, kama ambavyo umetoka kumsikiliza mratibu wa kifua kikuu na ukoma mkoa wa Dodoma akielezea mambo mbalimbali yanayoendelea ili kuhakikisha kwamba wagonjwa hawa wanapatiwa matibabu. Godliness Gaspar, Sky TV.
One to the sky. Above the limit.